Ūgūkūlū gūnū gūtizile bulana, bila shaka gwizaga na malengo. Īmyaka 7 īyo yabītile ababiye bako bakabūlaga ababiye bane. Sasa natī namna, īlītakiwa nūning'we nababūlage abaana ili ng'wisikie gītī ūmo nalīsikia ūnene, ūmo nalīminyīkīla nūning'we īlītakiwa muminyīke shene.
Alū ūnibūlaga ūnene sawa gīkī wanibonela, kūsaba mambo gene bakabeja babiye bise. Kwahiyo ūbūgomvi wise kūbūmana ūwise ūbūgomvi wababiye bise. Hana ūkūbiza wanibonela nalūkūlomba gete ūnibūlage, ūbise tūlībaana du.
Nalībona gītī ūlīpūla mzee ng'witūlī, ninakuleka ila natī namna, īlītakiwa nakūbūlage.
Edu mwanangu, marehemu kakaangu aliniachia wewe toka ukiwa mdogo hadi sasa umekua na mpaka umepata mwanamke na umeoa. Mwanamke hapigwi, mwanamke bali hubembelezwa. Na mwanamke sio ngoma utasema kwamba utaipiga na watu watacheza. Hapana mwanangu. Jaribu kuwa hata na maneno mazuri ya kumbembeleza mwanamke. Hata zawadi unamletea mke wako, sio kumpiga.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Lakini tatizo kubwa la kugombana mimi na mke wangu, nikitoka kazini kila nikishika simu yake nakutana na meseji nyingi za wanaume.
Mwanangu, simu ya mwanamke ni ya mwanamke tu, na simu yako ni ya kwako tu.
Ūkanibūlage kwīna bamunhū balīnitegemea ūnene, alū ūnibūlaga abamunhū benabo akūbahudumia nani?
Ila sitopenda kusikia mmegombana tena. Acheni mimi niende, niwaache mna maongezi yenu hapa. Mkwe, mimi nakwenda. Nakupenda sana mwanangu.
Sawa mama, karibu tena.
Wewe, kwa nini shangazi umemwambia? Kwa hiyo kila lolote linalofanyika huko ndani huwa unamwambia? Ah, nimefanya tendo la ndoa unaenda kumwambia?
Kaka Ndaro, kaka.
Huyo amekufa. Huyo amekufa.
Unasemaje?
Nakuuliza. Pumbavu. Wewe kibonge maele, njoo ndani.
Ndiyo, amekufa kwa sababu ya kisasi.
Kisasi gani? Na mbona kakangu nilimwacha mzima muda sio mrefu?
Inatakiwa utafute mtu aende katika kijiji cha Malenge, katikati ya poli. Nafsi ya kaka yako Ataikuta. Ukipata huyo mtu nitakuja kumpa maelekezo kwa ajili ya safari.
Mkolosai, wewe nyumbani haraka, kuna tatizo. Kwani uko wapi? Aya, wewe nyumbani. Inabidi uende Malenge, katikati ya poli. Unatakiwa umfuate mjomba wako.
Kwema mdogo, mbona sikuelewi? Sasa nikamtafute mjomba, mjomba gani? Hali ya kuwa mjomba mwenyewe namuona amelala hapa. Sawa, hata tuseme labda nimfuate mchumba wako, si ndio? Nimfuate mchumba wako kijiji cha Malenge. Huyo mchumba wako siwezi kumuita mimi mjomba. Sawa, mchumba wako nitamuita ba mdogo. Sasa nataka nimfuate mjomba gani? Mjomba gani? Au kwenye ukoo kuna mjomba mwingine? Mimi namjua ni mjomba huyu huyu Budalo, maskini mwenzako.
Huyu si mjomba wako. Mjomba wako amefariki.
Mamdogo, msije mkaniona mimi fala. Mlishaushtukia mpango wenu. Mpango wenu nyinyi ni kulitoa mikafara. Eti mtajirike. Uongo. Hiyo kwio. Hamtoboi. Ngoja nikwambie sasa kitu kimoja mamdogo, sawa? Huo mpango wenu wewe na mjomba mmefeli. Kama mpango wenu kwamba mimi kijiji cha Malenge polini nikafe ili nyinyi mtoboe mtajirike, huo uongo. Hapo mjomba mwenyewe simuelewi. Sawa, kwa sababu analeta anasema mimi na kipaji cha kucheza mpira na kipaji cha mpira. Wewe nataka nitoe kafara ili kwenye mpira hao anapata namba. Atacheza sana. Siendi. Hiyo siendi, huyo mganga wenu kawadanganya. Kama mganga wenu kawaambia kwamba mtoeni Mkolosai kafara ili afe Mkolosai hivi na hivi, kawadanganya. Siendi. Sawa. Kijiji cha Malenge sikanyagi wala sifiki popote. Acheni ujinga. Sawa. Yaani we mjomba, we mjomba. Acha tu kulala hapo mjomba, amka. Mimi mwenyewe akili zilo, akili zipo mimi mnanichukuliaje nyinyi? Mimi ni mtu wa kufa. Hata mganga wenu kawadanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa nimesimama hapa kimvuli changu hakionekani. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi kimvuli? Acheni ujinga. Wewe na mjomba mmefeli. Wewe mjomba amka tu hapo. Amka mjomba. Ngoja sasa nikwambie kitu mamdogo usichokijua. Mimi hapa niko naonea tu huruma. Ila nina haki ya kuwafukuza. Si umeelewa? Na watimua kabisa kwenye nyumba, kila mtu afuate maisha yake. Kwa sababu mimi ndo nalilisi jina la baba yenu nyinyi. Baba yenu mzee Mkolosai. Mnaishi tu hapa kwa neema ya Mungu. Taubeba, tazikwa nao kiume. Ila hapa mzikwi. Sawa, tafuteni maeneo ya kuzikiwa. Kama huyu mjomba unasema amekufa, kama amekufa kweli, sio mnaenda kumzikia wapi? Mimi siwezi kuruhusu azikiwe hapa. Sawa? Mtu kakua ni furu kwenda kwenye maviwanja tu kucheza. Viwanja kuruka mara Choma Zone, mara Magidinga, mara wapi, anasawa hata kuwekeza. Alafu na wewe sasa ukija kufa inatakiwa uolewe. Sawa? Umri umeenda huo mamdogo, mimi na wasiwasi hujafikisha miaka 40 wewe. Bado upo nyumbani. Sawa? Baba yako hadi kafa kakuacha hujaolewa.
Bado mama yangu mzazi mwenyewe kapigwa mimba hapa hapa kadhaa. Sasa hivi sijui uko wapi wapi anazungukia huko. Wewe kwa sababu hii nyumba ndio maana ina vyumba vinne. Mimi na chumba changu naona chumba. Mimi na wasiwasi pengine huyu mjomba na wewe mnalalaga sehemu moja. Pengine nyinyi mnafanyaga matusi nyinyi. Wewe na mjomba mnafanyaga matusi, mimi nimekistukia hicho. Ndio maana shangaa tunalala nyumba moja, wa kike mmoja. Mamdogo. Hata mimi mwenyewe nikitoka kule porini ukiendelea kukaa humu. Utanisamee mama eti eh.
Mkolosai, acha ujinga. Mjomba wako amefariki kweli na inabidi uende, ni lazima.
Afu na wewe ukiwa unakuja kwenye nyumba za watu unapiga hodi, sio kustuka tu. Sawa, unapiga hodi. Watu tuna ma stress, tuna manini, tuna ma pressure. Usije ukatuua ujue. Na ulivyo mfupi hivi. Wewe vipi babu? Piga hodi unapokuja kwenye nyumba za watu. Hodi tunakwambia karibu, unakuja karibu, tunakuruhusu unaongea. So haya inatakiwa uende vipi? Niambie. Kifupi nyundo, mwanamke mfupi wa kwanza duniani, ona kila sababu ya kupewa tuzo ya ufupi.
Ndiyo, inatakiwa uende katika kijiji cha Malenge.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Sawa. Ila sasa nikuulize kitu hata wewe. Huyu si yupo hai huyu hapa amelala, hawa na mchezo. Alafu unaposema kwamba nimfuate mjomba, mjomba gani nimfuate aliyakuwa mjomba mnamuona hapa. Huyu si mjomba Budalo huyu. Ha, huko kijiji cha Malenge namfuata mjomba gani? Mimi naona mnanifanyia maigizo. Au ndio umewadanganya waniigizie. Mimi sio mtu wa kuigizia, mimi kontawa, mimi kitambo. Sawa, mimi niko mjini kitambo ujue. Sio kwa tunaishi kwenye nyumba tupo kwa mimi kitambo, mimi na wanangu wale, na wanangu mtaani kule kibao. Usinichukulie poa mama yangu.
Sio masiala, inatakiwa ukamsaidie mjomba wako. Usipofanya hivyo mjomba wako utampoteza kabisa.
Mkolosai, nakuomba msaidie kakaangu. Kama ukikubali kwenda polini kumfuata mjomba wako na kuahidi eneo lote pamoja na nyumba tutakuachia. Itakuwa ni mali yako.
Kuna mtu nitakupa uende naye.
Sawa mdogo. Mimi nimekubali nitaondoka. Ila kwa ukijua kabisa mimi naondoka kwa sababu umeniahidi kidogo nachukua ulisi bado mapema, sawa eh? Mimi naenda. Ila sasa kama nitarudi mtanifanyia uhuni wa namna yoyote. Oya mamdogo eh, mamdogo. Kama nawaona. Sawa, narudi namleta mjomba. Na uzuri naenda kwa sababu huyu kaniambia kwamba nikifika kule yeye atakuwa ananiongoza kwa kila kitu. Na kaniahidi pia kuna mtu ananiletea kwa ajili ya kwenda naye. Sawa mama, let's go. Leta huyo mtu.
Lakini kuna masharti. Haitakiwi kutamani mwanamke yoyote yule.
Sasa hata kama ungekuwa unatamani una chombo kama hii maraika, alafu utamani mwanamke mwingine, sio utakuwa umerogwa. Mimi siwezi kutamani, siwezi kufanya upumbavu. Sawa? Hata kama ungekuwa unatamani una chombo kama hii maraika, alafu utamani mwanamke mwingine, sio utakuwa umerogwa. Mimi siwezi kutamani, siwezi kufanya upumbavu. Sawa? Kwa tunaenda sasa hivi au jioni?
Wewe sasa mpiaje wewe? Anapiga simu shangazi nani?
Hapana, ni mimi.
Kaa kimya. Shangazi umemwambia shangazi. Shangazi umemwambiaje? Kama tulie. Kaa kimya. Ya kwangu niachie mimi. Ya shangazi mwachie shangazi. Ushagombana.
Kuna mwanamke mwenzako huko anaonewa, anapigwa. Huyu mume wake inaonekana ana elimu. Mwanamke apigwi. Hata kama utaamua kumpiga mwanamke, basi mpige kwa kofi la panga. Hata wahenga wanasema eti panga, kanga.
Sawa, kanga zinauzwa 7,000 tu. Unaenda kununua kanga unampiga, lakini jamani itakuwa mangumi. Unaona mwanamke anateseka huyu. Mwanamke mwenzako anateseka huyu. Sasa naomba unisikilize, kwa kuwa mimi ni mtetezi wa wanyonge. Wacha niende nikamsaidie mwanamke mwenzako asiendelee kunyanyasika. Huyu mwamba mimi nikimkuta anampiga mwanamke, nitakachomfanya Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Bata, nimekuona rafiki yangu. Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Yaani kama basi tulikuwa tunawazana na mimi naye huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Shogangu mimi nina mazito.
Mazito yapi tena?
Sijui hata nianze wapi kukuelezea.
Anzia hapo hapo unapotaka kuishia.
Kakaangu amefariki. Lakini cha kunishangaza, amekufa kifo cha ghafla sana. Nilikuwa nimeenda kuteka maji kisimani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta kakaangu amelala na amekufa. Ghafla akatokea Meli, ananiambia kakaangu hajafa, ila amechukuliwa tu kimazingala. Alafu ameniambia kwamba nisimwambie mtu yote wala nisilie na nisitangaze msiba kabisa. Na cha kushangaza ameniambia kwamba nimwagize mtu aende kijiji cha Malenge polini kumtafuta kakaangu.
Hey, mbona kumeanza kuchangamka shogangu? Toka lini mtu afe usilie na ni kaka yako? Na wewe unavyojua pale baada ya kaka dada. Leo hii afe eti usilie, we kuweza. Na wewe umesikiliza kabisa na ukamwamini. Ndugu yangu, kama mtu kafa, achana mambo ya Meli. Mimi nipo rafiki yako. Kama kulia tunalia wote, lako langu langu lako. Mguu huu sasa hivi acha nikalike msiba ndugu yangu. Niulete msiba nyumbani tuzike. Au kuna jipi hapo? Kwani dunia inaenda kasi. Hivi kweli kabisa akiza na wewe kwa unavyoona kabisa mtu amekufa uambiwe kuna mtu tena atarudi. Wewe anayerudi Yesu.
Kama tutaenda polisi, mimi nampiga kidogo nimuue. Mke wangu, eti mke wangu, nasikia jini. Ukisikia nimeenda polisi, sema uzuri nako hiki, wataniweka ndani. Na kiambia hiki nitoe, kinanitoa. Nitakachomfanya leo, nataka nikakuonyeshe ukenge. Naenda kuonyesha umwamba fai. Mimi ndo fighter. Mimi ndo muhuni wa wahuni. Sawa, tumekaa Chamanzi, tumekaa Nungwi, sawa, Kagongwa katika mtaa ambao tulikuwa tunaishi ule mtaa wa vibaka, Iponya, mtaa wa wahuni, mtaa wa Masisela au stendi. Sawa, naomba nisubiri hapa. Mwana wa Zengo handsome wa wachawi naenda kukionyesha. Sijui njia ni huku, ni huku. Ah, njia ipo huku mbele.
Amekuwa Yesu arudi tena. Hivi unaamini ushirikina kumbe? Mimi nikajua mwenzangu kama mie, mimi mwenzangu mambo ya ushirikina kwangu. Mchawi mwenyewe akifika anaogopa. Maana siku zote mchawi anamloga mtu anayemwamini. Na mimi na uchawi wapi na wapi? Siamini. Na nilijua shoga yangu nayo upo hivyo, lakini kumbe wewe mwenzangu unaamini ushirikina. Ndio maana hata pale kwenu hapaendelei. Unajua kwa sababu gani? Mnaamini kulogwa. Mngekuwa hamuamini ule mjengo mngeshavunja mweke mwingine toka ulisi na nyie mpaka leo. Hata kubadilisha hakuna. Shoga yangu akiza nao umezidi. Mimi ninachokwambia sasa hapa nasimama kama shoga yako, wa damu akufa na kuzikana. Mambo mengine pembeni. Umguu unabadilisha gia, naenda kualika. Msiba unaletwa hapo nyumbani.
Lakini mwili wake
Hakuna cha lakini. Mimi ndio nishamaliza hivyo.
Nulati. Nulati. Sasa ndo unaenda kufanyaje? Jamani.
Kimya sasa. Unasikia majani au? Nyamaza. Ukae kimya. Pumbavu vile. Kimya. Unisikilize kwa makini sawa? Achana na shangazi. Ya ndoa niachie mimi. Ya ndani niachie ndani. Vipi unaelekea wapi?
Naelekea chooni.
Kwa hiyo kwangu ni chooni?
Sikuwa na maana hiyo kwa sababu pale nje kuna mtu nimemuulizia kwamba chooni ni wapi, kwa nimebona na haja kubwa. Ndio akaniambia kwamba pita ndani kuna mlango hivi na hivi, ndo nilikuwa naelekea tu chooni. Nisamee kama nimekukwaza.
Unautaka? Ingia. Njoo.
Hapana baba, sio kwamba mimi nautaka. Na watoto hawa wawili wananitegemea, kwa hiyo siwezi kutoa jicho la tatu. Nisamee sana.
Haya, potea. Potea.
Sema mwanangu na kitu. Sifa mwanaume ni jimu. Sio kwamba mwanaume anakuwa legelege, sio unajua zile. Yaani jimu unapiga jimu kama mimi. Mimi napiga jimu baba, afu mimi ni mwalimu wa jimu. Sawa? Alafu namba yangu pale inaweza utanisearch unapata namba yangu, nakuwa nakufundisha mazoezi. Nitakuwa nakufundisha mazoezi sawa? Samahani.
Au bado sekunde hizi? Upotea hapa. Potea! Tungine sio umetoka wapi huko, si Magidinga amekunywa pombe. Wapamia nyumba za watu. Chooni chooni, kwa kwangu mimi chooni.
Yaani kama ungejua usingeninunia. Ungenipa Mkolosai hongera. Unanijua hata jina langu naitwa Mkolosai Zengo mwana wa Zengo handsome wa chai. Unaona nilivyo handsome wewe mwenyewe unanitaka. Unanitaka. Najua unanipenda sema sijajua kama unaongeaga. Ungenipa hongera yule mwamba nimempiga. Unajua kumpiga? Nimefika pale kwanza jamaa katetemeka tu. Nikaingia ndani mlango boom. Sawa? Nikamkamata, nikamfinya, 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 nikamwambia mwanamke apigwi. Sawa? Mwanamke ukitaka kumpiga mpiga kwa kofi la panga. Sawa? Mwamba kaogopa, kajinyea kile chumba wamekunya. Eti wamekunya. Amekunya kile chumba, mke wake ana kazi ya kudeki. Na wewe sasa unisifie, hata kama uongei, cheka, hata kutabasamu, sura umekaza. Utafikiri Idi Amin baba. Alafu sio kijua sasa, mimi ni komando. Idi Amin na Nyerere, mimi nimeshiriki mle. Mimi usinione mdogo mdogo, mwili wangu mdogo, mimi vita ya Idi Amin na Nyerere nimeshiriki. Tena ile jeshi la Tanzania, mimi nilikuwaga captain wa jeshi. Nikafika kule, sawa, kule Uganda. Idi Amin akanipenda utendaji wangu wa kazi. Akanipa milioni 800. Nikamwambia milioni 800 hamna, ni ndogo. Akapandilia dau. Sawa, milioni 10,000 na hizi 15,000. Nyerere akasema hapana. Nyerere alichokisema, sawa, akaniongezea milioni 30,000. Miaka hiyo nilikuwaga napiga ngumi, bunduki nikishika, fyu, ile ya kushikilia hivi mimi kwa nashika mkono mmoja. Fyu, fyu. Kwa hiyo jamaa aliponiona nadhani kanikumbuka. Alikuwa ananiona kwenye movie akiwa mdogo. Twende, nimepiga kidogo niue. Yaani mimi ni mwamba. Unaona jasho? Sasa unasikia? Tangulia kwa sababu hata nikisema nitangulie mimi sipajui tunakuelekea. Lazima nikaulize labda haka. Kumbe hata majina wanaga makalio. Kuna jamaa aliimbaga Jini Jini ananipenda sana mimi. Kumbe alipendwa na mtu hana makalio. Wangeniletea mwenye msango anda. Unafikiri angetoboa? Dakika mbili na ama boba, amuingiza kwenye mabora. Tayari ningeula mzigo, alafu nikapita hivi. Mungu asante. Na wewe kifupi nyundo asante kwa kuniletea mwanamke hana hata mvuto. Kwa sababu angekuwa na mvuto mngenipa majaribu tu.
Mwanangu, nimekuja hapa na nina mazungumzo na wewe. Najua muda huu Edo hayupo. Unaweza kuniambia ugomvi wenu kati ya wewe na Edo ni nini?
Shangazi, kwa kuwa umeniuliza na unataka kufahamu hili, acha tu nikuambie kwa kuwa ni mwanamke mwenzangu, lakini kiufupi ni swala la aibu, kwa sababu ugomvi unaosababisha mimi na mwanao kila siku ananiomba tendo la ndoa. Yaani hajawahi kunipumzisha, kila siku anataka tufanye. Shangazi, kuna muda mimi nachoka. Yaani siku zangu za kupumzika labda niwe kwenye siku zangu za hatari tu. Tofauti na hapo ni kila siku hanipumzishi. Na nikimwambia nimechoka, mwisho wa siku naambulia kipigo, matusi, masimango. Yaani mpaka nachoka shangazi.
Shoga yangu, huu mguu kama si wako basi unawaka moto. Haujulikani unaenda wapi. Nimekuja kwako shoga yangu. Cha kwanza, pole sana. Cha pili, hongera mwanamke unajitambua. Hapo ungekuwa na tumbo ndugu yangu, ungekuwa umeyachumba. Maana kilichotokea hapa mwenyewe nasisimka. Najiuliza wewe sijui itakuwaje? Na ukiachana na hayo, najiuliza ndugu yangu, sijui nyota imeharibika, sijui ni mkosi, maana hata ndoa hujawahi kuolewa. Nakujua vizuri, usitaki unizungushe zungushe hapana, naelewa hujawahi kuolewa. Alafu bwana mwenyewe Budalo. Goodbye, amekufa.
Amekufa?
Utaki au mpaka nikachukue phone tuongee kwa njia ya simu? Budalo amekufa. Na hapa ninapozungumza na wewe maiti iko ndani. Wewe kwa kuwa ni mtu wa karibu, tena tuseme mama Budalo, na kuomba ujiandae uelekee kumstiri huyo bwana wako Budalo. Inaweza kuwa kuna vitu alikuwa amekupa au anavyo kwenye nguo pale, maana nasikia chali cha mende uwanjani katikati ndi.
Pole sana mwanangu. Najua unapitia maumivu makali kwenye ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu sana.
Shangazi, mimi nimekuelewa. Kwa upande wangu mimi hakuna shida. Ndoa yangu naisimamia vyema na pia naiheshimu sana. Pia nampenda mume wangu. Lakini anachokuja kunichanganya ni swala la ukali. Mwanao ni mkali sana mama yangu. Yaani ni mkali, ni mkali. Kwanza mume wangu mimi kila akija hanaga hata muda wa kuzungumza na mimi. Yaani yeye akitoka kazini hana hata muda wa kuzungumza kama familia. Hana muda wa kukaa kama baba wa familia. Yaani ukikosea kosa dogo tu linakuwa kubwa, maugomvi kila siku mpaka majirani wametuchoka. Mtaani kote huko nasema mimi kila siku. Shangazi, jaribu kuzungumza na mwanangu.
Sawa mwanangu, sina muda wa kukaa hapa. Na hili swala uliloniambia talifanyia kazi mwanangu. Acha mimi niende.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Ndugu yangu, wa kumnyanyua kumshika hajulikani, na wewe ndio mshikaji. Inabidi ukafika ukamkague vizuri, maana yule ni dada yake shoga yangu. Aibu za yule kaka unazo wewe. Nenda kamstiri kaka wa watu. Mimi hapa huu mguu unapouona, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, natangaza. Na wewe kwa kuwa nimekupa, usijifanye una pressure shoga yangu. Mimi na pressure zaidi yako hapa nilipo, najikaza kwa ajili ya shoga yangu Akiza. Ila nayo amenifika hapa. Kwa kumsimulia sina. Jikaze, mwanamke, chukua nguo ndani, funga tumboni. Elekea msibani na unataka kukutana naye njiani. Nisaidie shoga yangu. Unajua huu mdomo mmoja kwa sambazia watu 10 ni ngumu. Waambie kwamba kuna msiba, Budalo amefariki. Jamani, pole, najua unaumia. Hata mimi ningeumia shoga yangu, bwanangu mie. Kwanza ningepewa taarifa mwenzangu, wewe unakuwa humpendi vizuri. Mimi hapa ningekuwa tayari nishazimia. Kama sio mochwari na mimi, si ningekuwa wapi? ICU. Mimi mguu ndio unaondoka hivyo. Mguu wa kutoka. Uzuri mimi nakutendea wema. Sijapita kwa mtu mwingine kuanzia hii habari imeanzia kwako muhusika. Kwa sababu nakupenda shoga yangu mimi na wewe tena. Pete na kidole. Kwa heri.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Ahadi yangu mimi ni kuja ukuoa uwe mke wangu wa ndoa.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini nachokuomba fanya wepesi mpenzi, muda unaenda.
Jali mamangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Sema hapa kuna mambo nayaweka sawa. Yakikaa sawa tu.
Mwanamke apigwi, hubembelezwa kwa maneno matamu, ili ndoa idumu. Ndoa sio ngumi, raha ya ndoa ni tendo. Mpende mke wako, mpende mme wako. Kuna watu wataki ndoa yenu iwe na
Na kuona unashtuka. Kuna kazi nataka nikupatie. Nataka ueneze taarifa kwa kwenye familia mzee Mkolosai kuna msiba umetokea. Kuna mtu kafariki. Na usipofanya hivyo, unakiona hicho nilichokufanyia? Nitakufanyia zaidi ya hapo usipotangaza hizo taarifa. Inatakiwa tena leo leo ufanye hiyo kazi. Siku ya mwisho kuna peponi na kuna motoni pia. Mimi ndo jehanamu mwenyewe. Nasema mimi ndo jehanamu mwenyewe.
My name is Mkolosai Zengo mwana wa Zengo, handsome. Mtoto mdogo mwenye sura nzuri kuliko wanaume wote duniani. Sasa mimi mamangu unavyoniona hivi, mimi nimeteuliwa shujaa, miko na safari zangu na haraka. Naenda kijiji cha Malenge, nafuata marehemu. Nafuata marehemu mjomba wangu. Kuna mjomba wangu pale nyumbani kwetu kama hujui. Kuna nyumba yetu pale, nyumba ya kizamani zamani. Ndio naishi pale. Mimi ni mtoto wa mzee Mkolosai, mjukuu. Sawa, naishi pale. Hasa unavyoniona hivi tumeagizwa kufuata marehemu, ukoo mzima umekaa, ukaniteua mimi ndo kama shujaa. Mkolosai wewe ni shujaa. Naomba umfuate marehemu mjomba wako kijijini Malenge. Mjomba Budaro ameizide. Is dead. Yule Budaro yule alikuwa anapenda penda mpira, ni striker wa sawa. Ila tuache nao mambo ya uswahili yetu hayakuhusu. Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja, nisikupotezee muda. Kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, haitakiwi uchomwe hata jua. Bora ili zombi jini lichomwe jua. Sawa. We maiti. We jini, sogea sogea mbele kidogo. Sogea sogea kidogo, tunaongea ya kikubwa. Sogea. Hapo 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 hapo. Unasikia sasa? Mimi kusema ukweli, Mwenyezi Mungu ananiona. Unasikia? Mimi nasali, mimi nimeokoka na mpenda Yesu Kristo aliye juu mbinguni.
Nilikwambia usimwambie mtu yoyote. Ona sasa umeshasema.
Lakini yule ni familia, halafu ni rafiki yangu. Sioni kama kuna baya lolote.
Kama wanakijiji watajikusanya, kakako utakuwa umeshampoteza.
Sasa wewe, mimi nimekuona kuanzia kule, nikasema chombo ya fundi. Mungu anajua kuumba, una kalio tofauti na huyu jini wangu huyu. Jini amepigwa pasi. Sijamtamani. Huu usiokijua huu ni jini, usije ukafikiri mganga. Tell me my phone. Takucheki go now. Yes, tuwasiliana. Unajua tena wapenda nao. Wapenda nao wanapenda kuwasiliana kwa njia ya simu.
Hivi wewe kaka una akili? Hivi nikajua umenisimamisha hapa, nikajua unaongea kitu cha maana. Jua ni kali linawaka. Ngoja nikuulize swali. Ukinitizama mimi na wewe tunaendana? Mwembamba, uongee vitu vya maana, yani huna akili. Kuharibiana siku tu.
Ila hapo kwenye ubaya akapatia. Mimi mbaya kweli? Miguu kama futo za kukorogea uji. Wembamba ni mwembamba kweli. Hata mimi mwenyewe ningeshangaa kama angenikubalia. Kakosa wanaume. Hadi mimi ningekuwa namlalia pale juu. Ah, uongo. Nikasema kaniaibisha, kanichamba. Acha ujinga. Wewe una uzuri gani? Wewe una uzuri gani? Wewe mwanamke mwenyewe mbaya, una tumbo kubwa, sema una tako. Nilichokupendea ni tako tu. Unasikia jini? Kanikubalia. Kasema hakuna shida kwa sababu kasema kumbe ananijua hata hivyo. Alikuwa ananitamani toka kitambo. Kaniambia kwamba tufate marehemu, tukishatoka kufuata marehemu na kuja kupewa vitu. Ifuru kukata miuno. Humu tu, humu tu. Alafu usichokijua yule ana kalio. Mimi ungekuwa na kalio mimi ningekuwa nishakutongoza kitambo. Ningekutongoza kitambo sana. Sema huna kalio utako kama umepigwa pasi. Twende tutangulia twende. Ila hata hivyo nimekataliwa. Sema mamangu, umekosea sana kwa kunizaa mbaya. Kipindi unanizaa si ungetafutaga li mwanaume lizuri lizuri hata li Arabu. Ingekuwaga Mwarabu, Mkolosai Mwarabu. Sema nini? Fisi akikosa nyama ula hata manyasi. Huyu jini huyu. Ngoja tuingie porini. Ila Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Mungu ni fundi. Mungu fundi dongo kalifinya bana. Ndio maana kanipa wewe niweze kukutizama. Unajua Mwenyezi Mungu tumshukuru maradufu. Kajua kukuumba kijana mdogo mwenye mwili mkubwa. Mungu alikupa ufupi, akaona haitoshi, kakuongezea tumbo pa. Wakati anakupa tumbo akaona haitoshi. Hapana, mwanadamu bado hajakamilika. Akakupa na weusi pwa. Akaona weusi hautoshi, kakupa miguu minene. Oh, vipi mdogo wangu? Au jambo?
Mimi mdogo wako? Wa kijana, hivi unafahamu kama mimi ni umri wa baba yako? Tena yawezekana na baba yako akawa ni mdogo kwangu. Unalifahamu hilo?
Wewe unaniita bwana mdogo wakati mimi nalingana na babako. Babangu namjua wewe? Babangu Mzee Zengo namjua? Mzee Zengo namjua wewe? Mzee Zengo akuwa mfupi. Mzee Zengo akuwa na tumbo. Mzee Zengo akuwa mweusi. Mzee Zengo alikuwa ni nyankole mrefu.
Kuna watu wanakuja hapa si muda mrefu, wanakuja kwa ajili ya msiba, na wakifika waambie msiba kuwa upo. Na usidhani mwili wa kaka yako haupo. Mwili wa kaka yako upo katika chumba chake. Na kama utasema msiba hakuna, basi uhai wako utakuwa halali yangu. Nadhani umenielewa.
Ana sifa zake, baba aliyekamilika. Wewe ni kijana mdogo sana. Ilitakiwa unisalimie blaza, shikamoo. Sawa, lakini sasa hivi unajiita mzee. Kwa uzee gani ulionao? Wewe ni kijana mdogo tu. Kijana mdogo mwenye tumbo kubwa.
Unakosa heshima eh? Huna nidhamu. Kuna kauli moja wahenga wanaisema, asiyefunzwa na baba na mama atafunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu wenyewe ndio mimi.
Calm down, calm down. Calm down, yani brother. Katika maandiko matakatifu yanasema, usitishwe na mtu mfupi. Usitishwe, mtu mfupi hana kibali kwenye ulimwengu huu wa dunia. Sasa wewe, ya nini unibabaishe? Ya nini nifadhaike? Ya nini nikuogope? Hali ya kuwa wewe na kuona kama demu wangu Zuchu. Wewe sio ulimwengu? Karibu. Unataka tupigane? Unahitaji ngumi? Welcome. Welcome yani brother. Na kupiga na kuua, muulize ujini, taarifa zangu anazo. Nimetoka kuua mtu huko.
Dogo, unakosa heshima na huna nidhamu. Nataka nikufundishe kidogo. Nikubingiliche bingiliche kidogo. Sijui unanielewa vizuri.
Kabla hujanionyesha, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo mwanzo zama za kale kulikuwepo na mtu anaitwa Zakayo. Alikuwa mfupi kama wewe. Alafu huyo Zakayo katika Biblia alitaka kumwona Yesu, akawa anapanda juu ya mkuyu. Sasa wewe utapanda wapi? Mimi ndo Yesu sasa. Unapanda wapi ili tupigane?
Wewe jini, mwambie huyo kijakazi wako au nimfundishe mbele yako ili ajue sasa ulimwengu ni kina nani. Ulimwengu ni sisi. Dogo, sisi ndo ulimwengu na mimi ndo ulimwengu mwenyewe.
Huyu aliyetoka hapa usimsikilize, nisikilize mimi. Kuna watu watafika hapa, usiseme kama kuna msiba, kwa sababu umeharibu wewe kwa kutangaza kifo cha kaka yako.
Lakini mimi sikutangaza msiba. Nimwambia tu mtu mmoja, alafu mimi namwamini hawezi kufanya chochote.
Huyo huyo uliyemwambia ndo aliyetangaza, mtaa mzima wanajua hapa kuna msiba.
Kwa sasa nitakiwa kufanya nini?
Lalfo. Na keep quiet, shut up your mouth, fuck you.
Wewe afu unadharau eh? Yaani nimekuangalia toka tunaanza safari mpaka sasa hivi. Sasa basi, kwa dharau uliyoionyesha sasa hivi, si tuendelea safari na wewe. Na nilikuwa nasubiri tu mdharau mtu wa mwisho. Hivi wewe kwa kuangalia unalingana na yule mtu? Pako na mdharau kiasi kile. Sasa basi, unaweza ukaenda mwenyewe, mimi siwezi kuongozana na mtu mwenye dharau.
Wewe jini wewe. Kumbe unaongea. Unaongea. Wewe jini unaongea. Wewe jini unaongea.
Fuata nilichokuambia.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kumbe jini hata kupotea unapotea. Wewe jini ni Yuda Iskarioti, wewe jini Yuda Iskarioti. Kumbe ningejiongeza mapema ningekupiga hata mimba, ungepotea nao mimba yangu. Wewe tunatoka nyumbani tunatembea, kumbe na uwezo kuyeyuka nao. Hata sisi tungeyeyuka pale pale nyumbani tukafika kijiji cha Malenge, tungerudi nikachukua ulisi wangu. Wewe jini Yuda Iskarioti. Ila ulimwengu shikamoo. Ulimwengu shikamoo. Nikirudi kwa wanangu kule stendi ya Kagongwa, stendi ya mabasi, naenda kuwasimulia kwamba wanangu we, nimekutana na ulimwengu. Nilikuwa nasikia tu asiyefunzwa na babaye ufunzwa na ulimwengu. Sasa hapa nimekutana na ulimwengu alichonifundisha. Ila kumbe ulimwengu ni mfupi, ulimwengu ana tumbo, ulimwengu mweusi. Ulimwengu, watu wafupi shikamoni. Ni Watu wafupi si watanii tena. Ulimwengu. Ulimwengu isije kuwa naropoka sasa hivi hapa karudi tena leo ataniua. Japo naona kizunguzungu. Bwana ningekuwa naona hata kihindi hindi. Sijui hapa nafanyaje sasa. Kijiji cha Malenge niende peke yangu, nitafanikiwa? Sitofanikiwa. Ila sasa nikisema tena nirudi naukosa ulisi. Ulisi ni muhimu. Kiwanja sasa hivi kagongwa kina bei, viwanja milioni 9, 8 wamekulegezea sana milioni 5. Alafu mimi nachukua ulisi simple na nyumba ipo. Ile nabomoa najenga nyumba nyingine. Hapa sirudi nyuma. No kurudi nyuma, izi kusonga mbele.
Kolosai Zengo naye anacheka kufanya jambo ili apate ulisi, anafanya kila njia ili afike kijiji cha Malenge.
Dada, nikikuangalia sura yako ni sio ngeni kivile, ni ngeni ila sio kivile. Unaonekana wewe sio mwenyeji, sio mgeni kwenye haka kamtaa. Mimi naitwa Nurat, ila wewe sitaki kukujua sana. Tutajuana huko eneo la tukio. Shoga yangu, mtaa tumefiwa, tuna msiba. Msiba mtu mwenyewe anayefariki anaitwa Budalo. Kafa mitaa hapo nyuma. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanamke, mwanakijiji, mwanamtaa, unakaribishwa msibani. Sio unakaribishwa msibani, waga ni sheria. Kwa hiyo unatakiwa uje msibani, shoga yangu. Alafu unaonekana mbona mkimya sana. Muonekano wako kama vile umechachuka fulani, lakini kama vile hutaki kujionyesha kwamba kama umechachuka. Najua tukizoeana utakuonesha tu uhalisia wako. Tutakutana msibani. Utanitambulisha na jina lako unaitwa nani. Sasa hivi nina haraka. Hea hea huu mguu unavyouona. Niingie kwa Shabani, nitoke niingie kwa Mwajuma, nitoke niingie kwa Aisha, mpaka jambo likamilike. Kwa hiyo ukiona tu hii sura msibani, jisogeze nilipo shoga yangu.
We Kazungu,
Abe. Aya. Naam.
unaenda wapi?
Nenda wapi? Maswali gani hayo she? Eh? Mimi ni mtu mzima. I am a gentleman. Rasta man. Conquer the Babylon. Rasta man never die man. Na kwenda kwenye mahangaiko yangu.
Na hii kazi ya kuosha maiti unamwachia nani?
Najua una mengi hata kuniambia huko ulikotoka na hapo ulipofika, kama umeolewa kama vipi. Inaonekana kama wife material. Kwa heri shoga yangu, bana najiongelesha mwenyewe, sina ongea na kioo.
Lakini dada, mimi humu sio mwenyeji. Na hata huo msiba sijui uko wapi.
Maskini kejeka pole. Dadangu. Msibani sipajui. Natamani ningekuwa kama wewe shoga yangu, lakini walimwengu wanachetua. Hey, shoga yangu walimwengu wao wajui vizuri eti hawajakuta anga zako, maana kuongea utajua. Msiba hapo kwa mzee Mkolosai. Ulizia tu kwa mzee Mkolosai wapi utaelekezwa. Utafika mpaka hapo.
Basi sawa. Ngoja nikabadilishe maana siwezi kwenda hivi msibani. Ili niutafute huo msiba ulipo.
Ulizia tu shoga yangu kwa mzee Mkolosai. Kila mtu anapajua kwa huyo mzee Mkolosai, maana hamna mzee Mkolosai mtaa mzima tofauti na yule mzee. Maana kawaachia wanaye ulisi wanayenyewe mabozozo. Wanachokifanya pale, udongo ukidondoka wanaufagia. Udongo ukidondoka siku moja watalala nje na wanaanza kupungua, wanaanza kufa. Kafa Budalo kesho atafuata Akiza. Akitoka Akiza atafuata Mkolosai. Nyumba inabaki nyeupe haina watu. Shoga yangu, mimi nisijimalize hapa, maana sikujui nijui.
Naweza nikaa najimaliza kumbe bwanako ndo bwanangu. Aka tutakutana msibani.
Upendo umekauka, meza imejaa vita tupu paka. Tulianza kwa ndoto, tukaanza kwa upendo. Leo tunalala mgongoni, sababu sio fedha. Maneno ya choma kuliko visu vya chuma. Kila siku ni kesi, hakuna tena huruma. Marafiki wamejaa, lakini wote ni maadui. Kila mtu naongea, hakuna anayejua siri. Ndoa imegeuzwa uwanja wa mapambano, kila mmoja anajiona anaweza bila.
Bwana Shehe Hunter, hapo ndipo unaponichanganya. Sawa, look at me, eh? I am a beautiful. Unakuja kunipa kazi ya kuosha hii misukule ambayo mimi sijui wewe umeiua kwa makusudi gani. Yaani unaniingiza kwenye dhambi ambayo sikuitarajia na najuta. Yaani ni aheri ningeokotwa hata na mama ntilie, eh? Ningepata hata faida ya kula ukoko, eh? Vipolo, eh? Lakini imekuja kupata hifadhi kwa mtu ambaye nakutana na matendo ambayo yamenizidi. Sawa, eh? Haya, hapa nilikuwa natoka na miadi yangu. Sawa, eh? Hapa lazima naishi kwa akili, kwa technique. Siwezi kutembea kila kitu. Haya, nitakuomba hela boxer. Nitakuomba hela boxer. Jibu ni hapana, siwezi nikakuomba. Kwa lazima niumize akili hata upande wa chuchuchu bebe bebe nisipate kuhangaika. Ndio maana chakalika, lakini wewe unanizuia na kunikalisha hapa yote vitu vyako. Haya, ndipo nakuzidi kuja kunichanganya. Wewe ni nani? Eh? Mamuma. Eh? Mosha maiti. Sikuelewi. Mchawi.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba.
Mama mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema. Umguu mnavyoona mtu amekauombea. Nimekuja hapa kutoa taarifa ya msiba. Kuna msiba umetokea hapo mtaa pili. Nashangaa watu wazima nyie, habari hamjapata, hamutaki kwenda msibani au imekuwaje? Maana yake sio mbali na hapa.
Mama, hebu taratibu. Tutaelewa nini? Nani kafa? Kwa mzee nani? Eh? Mazishi saa ngapi? Hebu taratibu, introduce taratibu. Eh?
Mzee una maana wewe. Yaani nitegemea kwa ile jua linavyonikaanga hapa utanionea hata huruma. Nimepitia mpaka mwamvuli, mwamvuli wenyewe utakuyeyuka. Lakini mzee ulivyokuwa huna dogo. Naomba nikwambie, unijie taratibu. Haya nakuja taratibu kama unavyotaka wewe. Msiba babangu.
Oh.
Pata maji ndani tuoshe maiti.
Huyu bwana na kielele kama mke wa mwenyekiti.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila siku. Tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA, SHIGAAKA, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, anajiona tundu la pete tupi. SHIGAAKA, SHIGAAKA, hatari tupu, uchawi, mauaji, chanzoni roho chafu. Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbe, ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina. Anadharau watu, macho yamejaa jeuri. Leo ni kiongozi wa kijiji, kesho mchawi kafuri. Anahubiri amani mchana, usiku kafara.
Kazungu, kuwa makini. Usije kuweka ndoo kwenye kichwa cha maiti. Ah, iko salama.
Umetokea kwa mzee Mkolosai yule marehemu. Amekufa sasa hivi mwanae tena anaitwa Budalo. Ndo kafa pale, umelizika. Ni macho kobokobo, hamna hata aibu nyewe wazee.
Wewe. Na msiba una taarifa zinatokaga hivyo? Unachamba au taarifa za msiba? Haya, na kama taarifa za msiba zinatolewa kwa wazee ndio wanatoa kwa hekima hiyo? Na nani alikupa mamlaka wewe ya kufanya hiyo wewe kutangaza taarifa? Kwa sababu unajua mamlaka haya yanatolewa na uhusika wa Nzengo. Sasa wewe hii mamlaka hayo amekupa nani?
Baba, njoo taratibu, hili ni fuso. Unanielewa? Hii sio bajaji. Sijui unanisikia? Wakati nakuja hapa mimi niligonga hodi, si mlishangaa nimewambia shikamoo. Haya, kunifukuza huko kwio, nitaondoka nikitaka. Muone. Kwanza wenyekiti walikupa kupaje kwanza wewe mzee? Maana unanichanganya. Wewe mwenyekiti bwana ningepewa mimi ningeongoza vizuri. Mwangalia kofia yake kama kafukuzwa jeshi. Huna hata aibu. Mimi nampendaga tu mke wako kama ulikuwa hujui. Mimi wewe hata sikufagili. Mtumbo ule.
Mama.
Chota maji tuanze kumuosha.
Tatizo lako una haraka. Kila kitu kina utaratibu wake, lazima maandalizi ya roho na mwili. Hii kazi sio nyepesi. Ila kwa sababu wewe ni konko disonko, gwiji, umeshazoea ya mambo afikiri na mimi. Wewe ni mshangazi kwenye hizi kazi. Mimi kitoto cha 2000, lakini unanifundisha kazi ya alamu. Hata kunipeleka mbio mbio mputa punta, sawa eh? Wewe ni mzoefu, ushakuwa mshangazi kwenye hizi kazi. Mimi ni under 20. Kitoto cha 2000, kizazi cha Gen Z. Look at me. Sawa eh? Moyo wangu bado hujawa mkomavu. Wewe moyo wako pako na magambala. Taratibu, kaa kwa kutulia.
Nimekwambia teka maji tuoshe maiti.
Usinyanze na masikio. Siri komwe.
Asante kwa msiba na kwa taarifa yako tunashukuru. Hebu naomba uondoke kwa sababu tayari ushanichanganya hapa. Sasa nikaingia nikatoka na panga hapa nikakufurusha. Maana hii sio taarifa, ni kutuchamba sasa.
We mzee wewe, wakati nakuja mimi nibisha hodi. Tena nije taratibu, umenielewa? Alafu wakuchukua panga mie. Hivi unanichukuliaje wewe mzee? Hem, chukua ile panga lako afu nikuonyeshe. Mtu mwenyewe mfupi ukisimama na kuangalia hivi, hilo panga unamkata nani? Halafu kingine nilikuwa nafikiri naongea na mtu wa maana. Nikwambie tu ukweli. Mimi kwanza naimpendaga ni mkeo. Wewe sijawahi kukuelewa hata siku hii, siku moja. Sasa nikwambie, mutake muje msibani, msipotaka muache. Hamjalazimishwa, mimi nimekuja kutoa taarifa. Sijaja hapa kwa ajili ya sijui nini. Yule miguu katende.
Mwingine kazi yake umbe ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine.
Mtoto analana eh?
Achana naye huyo mume wangu. Acha mimi niende ndani kajiandae niende msibani.
Sikiza mke wangu. Kwanza hii umekosea sana. Huyu binti na sheria ya eneo letu, na mimi kama kiongozi sina taarifa ya msiba huu, lakini pia huyu binti kwenye uongozi wetu hakuna mtu anayeruhusiwa binti kama huyu mdogo kutoa taarifa za msiba eneo hili. Basi kidogo angalau ingekuwa ni mama mtu mzima mwenye hekima. Sasa huyu kiburushuti kuja kutuchamba sasa. Hii ni taarifa.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya chini.
Anakomwe kama nyuma ya chungu. Wa baridi. Na alikuwa ni jamaa yangu wa karibu kabisa, mimi huyu namjua. Na kitu kingine ambacho kijui, mimi huyu alikuwa ni bwanangu. Aya. Hapo nimepiga boko. Huyu bwana alikuwa ni rafiki yangu na ni jamaa yangu wa karibu. Kwa unapokuwa namuosha hivi unanikumbusha mambo mengi ambayo tulikuwa nikishirikiana naye. Alafu nimejifunza kitu kimoja. Kweli sura sio roho. Sura sio roho. Sura yako ni beautiful nyinyi, lakini matendo yako na matendo magumu. Yaani magumu. Basi tu kwa sababu nina moyo wa kuvumilia. Watu ambao wamezaliwa mwezi wa tatu Wana moyo wa kuvumilia, lakini hii na mwisho wake. Sasa we bwana, naosha mimi au unaosha wewe? Mbona kuna kelele kama mke wa balozi? Kaa kwa kutulia, hii ni kazi yangu. Halafu na kitu kingine, we maamuma, shehe, hapa naosha haraka haraka na mstiri huyu bwana, sawa, akae sawa, naondoka. Miadi yangu bado iko pale pale, swala kuondoka liko pale pale, aluta continua. Sawa, hii ni mkate kwa mate, mpakate paka punda afe. Namaliza naondoka.
Siku tupunguze ushigaka kwenye maisha yetu na kwa watu pia. SHIGAAKA shigaka, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, najiona tundu la pete tupi. Shigaka shigaka, hatari tupu, uchawi mauaji, chanzoni roho chafu.
Kaoge. Kaoge, wewe ni mwanamke mzuri sana, pia ni mwanamke unayejiheshimu. Lakini kwa nini unaonekana ni mwanamke mwenye mawazo? Unaonekana una mawazo kutokana na changamoto unazozipitia kwenye ndoa yako. Je, ulishawahi kufikiria ni nini chanzo cha tatizo la ndoa yako?
Hapana, sijawahi kufikiria hivyo. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ulishawahi kukaa chini na kuiombea ndoa yako na kumwombea mmeo?
Hapana, sijawahi kuweza kumuomba Mungu.
Chanzo cha tatizo la ndoa yako, chanzo ni wewe.
Ni mimi? Kwa nini unasema hivyo?
Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbe ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina.
Akiza. Aki. Haya, wenzako ndo tumefika hivyo. Nilipotoka pale kama nilivyokuambia. Hea hea na lile jua nimeingia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Niliobahatika kufika nao sasa hivi ndo hawa hapa kama unavyowaona. Na mimi nikajipitia zangu nyumbani nijimwagie maji kidogo, angalau nipate kupunguza uzito na joto. Tumekuja kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuanza maandalizi, wa kupika wapike, wa kufanya nini wafanye, muda huo ngoja mimi nitoke tena nikaalike watu wengine ili jambo liwe kubwa, liwe zuri, liendelee vizuri.
Nura, hebu njoo kwanza.
Ah, subiri kwanza.
Amna, njoo.
Ah, hili jambo ni la msiba, halina haja ya siri. Wewe zungumza, hawa ni ndugu zetu.
Amna, hebu njoo kwanza tuongee.
SHIGAAKA shigaka, mtaani kwetu kila mtu ni shigaka, anajiona tundu la pete.